Ushiona kwa kanisa kuna wale mapasta wanakuwaga wa selfish. Akona pastor, akona interpreter lakini mselfish. Kuna vitu anafanyia interpreter lakini hata kifanyiwe. Tunahubiri. The Bible says
Haya, Biblia inasema,
Cain was bitter to his brother Abel.
Rudia tena.
Cain was bitter to his brother Abel.
Kaini alikuwa na wivu kwa brother yake Abeli.
So he went and strangled Abel. He strangled Abel.
Akaenda kumzika.
Soma Biblia, soma Biblia, soma Biblia. Soma Biblia. Soma Biblia.
Haya, nitasoma.
Eh? Hata inafikaga mahali pastor, ushaona mapasta na interpreter wanakimbizana kwa kanisa. Pastor kuna part labda mimi ni pastor na yeye ni interpreter, twende. Open in the Bible in the book of Exodus.
Tufungue Biblia.
Haraka wewe. Open your Bible in the book of Exodus.
Tufungue Biblia Exodus ni nini na Kiswahili?
Kutoka.
Haya, tufungue Biblia katika kitabu ya Kutoka.
The Bible says God called Moses.
Biblia inasema God akaambia Musa, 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 Toa viatu.
Moses, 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 remove your sandals. Sasa inakujanga shida mahali pastor anatumia word ngumu yenye interpreter hawezi handle. Kuwa pastor ni kuwa interpreter na utumie word ngumu.
Hallelujah. Hallelujah church.
Bwana asifiwe kanisa.
I say hallelujah church.
Ninasema Bwana asifiwe.
Now the Bible says when Moses went to the burning bush,
Biblia inasema ya kwamba wakati Musa alienda katika msitu ule uliokuwa ukichomeka, Mungu akamwambia Musa, Musa, Toa viatu vyako.
the Lord told Moses, Moses, take out your shoes. At that instance, Moses was flabbergasted.
Kwa hiyo wakati Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.